Bwana Yesu asifiwe tena kwa siku ni siku nyingine tena njema ambayo imempendeza Bwana tuweze kuwepo tena na tuweze kuendelea na somo letu. Nadhani kwa sababu ya Mungu, kwa kuwa Mungu ni mwema, ndiye huyu aliyetuwezesha tena ya kwamba tuweze kuendelea katika somo letu hili ambalo linasema nguvu ya Mungu katika ushindi dhidi ya miungu mingine, ambalo somo letu tunaangalia zaidi katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Tulianza sura ile ya 4 na mstari wake wa kwanza tukamaliza sura nzima, lakini siku ya leo tutaendelea. Ninachotamani ninatamani mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu ambaye Mungu anakupenda sana, uweze kuelewa nguvu ya Mungu dhidi ya ushindi wa miungu mingine. Nikisema miungu mingine, nina maana hili neno ni wedding term, lina maana kubwa sana. Miungu mingine, vile ambavyo mtu anaweza akasimama na kuabudu au mtu anaweza akatoa kipaumbele kwa kitu fulani kana kwamba ndio first priority apart from God. Sasa leo nataka tuiangalie nguvu ya Mungu dhidi ya miungu mingine, lakini leo tuta concentrate au tutasettle katika kitu kimoja ambacho tutamwangalia Mungu Dagoni. Tutamwangalia Mungu Dagoni na tutaangalia kwamba ni kitu gani kilitokea hasa. Katika sura iliyopita tuliona sanduku la agano limechukuliwa, limetekwa na Wafilisti. Baada ya kuchukulia lile sanduku la agano katika vita, lilichukuliwa likapelekwa katika nchi ya Wafilisti, mahali ambapo palikuwa panaitwa Ekroni. Na katika majira hayo sanduku lile lilipochukuliwa ilikuwa inamaanisha ya kwamba utukufu umechukuliwa. Utukufu umechukuliwa. Utukufu wa Bwana umeondolewa katika Israeli. Kama tulivyoona katika somo lililopita ni kwamba sanduku la agano lilikuwa linaashiria utukufu wa Bwana. Sanduku la agano ulikuwa ni uwepo wa Bwana. Sanduku la agano ilikuwa ni kama ishara ya uwepo wa Bwana. Sasa lilivyochukuliwa katika vita, yule mkwewe Eli alipokuwa akijifungua mtoto akajifungua mtoto mwanaume, pale tukaona kwamba yule mtoto akapewa jina la Ikabodi. Ikabodi maana yake nini? Tukaona kwamba Ikabodi ni utukufu wa Bwana umeondolewa katika Israeli. Tuliangalia mambo kadhaa pale. Sasa leo ninakuleta katika sura ya 5 kuanzia mstari ule wa kwanza, ambapo katika sura hii tunaendelea kugundua ya kwamba baada ya kuchukuliwa lile sanduku la agano kutoka Ebeneza mpaka Ashdodi, baada ya kuchukuliwa sanduku hilo, lile sanduku lilienda kuwekwa katika hekalu la Mungu Dagoni, katika hekalu ambalo walikuwa wanalitumia kwa ajili ya kumwabudu Mungu wao ambao alikuwa anaitwa ni Mungu Dagoni. Sasa nitasoma maandiko haya alafu nitaendelea kudadavua kiundani zaidi mstari mmoja baada ya mwingine. Mstari wa 5 Biblia inasema, sura ya Ufalme wa Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza, Biblia inasema basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri ya pili, kumbe Dagoni ameanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni na wakaisimamisha mahali pake tena. Sasa katika mstari wa kwanza na watatu hapa tunaona kwamba sanduku la agano limechukuliwa. Baada ya lile sanduku la agano kuchukuliwa, likapelekwa katika nyumba ya ibada ambao Wafilisti walikuwa wanamwabudu Mungu wao. Sasa hapo wakati najaribu kutafakari sana kwamba kwa nini watu hao waliamua kuchukua sanduku la agano wakaliweka katika nyumba ya Mungu wao, nikapata majibu fulani kwamba hawa watu walitaka kuweka lile sanduku la agano takribani katika miji yote mitano ambayo ilikuwepo pale.
Nini lengo lao? Lengo lao walitaka waonyeshe ni kwa kiasi gani Mungu wao alivyo na nguvu dhidi ya Mungu wa Israeli, kwamba wameenda vitani, wamelipiga taifa la Israeli, na baada ya kulipiga taifa la Israeli hawajaishia tu kulipiga taifa la Israeli, badala yake wamelipiga taifa la Israeli, wamechukua na Mungu wao. Sasa wakati wameliweka lile sanduku la agano, baada ya kuliweka lile sanduku la agano, wakataka waweze kudemonstrate nguvu ya Mungu wao ambaye ni Mungu Dagoni. Na lengo lao kama nilivyokwisha kuongea hapo awali kwamba wanataka waonyeshe kwamba ni jinsi gani ambavyo Mungu wa Israeli hakuwa na nguvu. Sasa baada ya kulichukua lile sanduku katika mstari wa kwanza na watatu, tunaona ya kwamba wakaliweka katika lile hekalu lao. Baada ya kuliweka katika lile hekalu lao sanduku la agano, Biblia inasema ya kwamba walipoliweka usiku mmoja, asubuhi wanapoamka wanakuta sanduku la agano liko vile vile, lakini yule mungu wao Dagoni ambaye ni sanamu limeanguka. Na si kuanguka tu, ila limeanguka kifudifudi, likionyesha ishara ya kusubmit, ikaonyesha submissive, kwa maana ya kwamba lilikuwa lina sujudu. Lakini wakaliinua lile sanduku la agano, wakamwinua yule mungu Dagoni. Baada ya kumwinua yule mungu Dagoni, Biblia inasema ya kwamba wakamsimamisha, wakamrudisha mahali pake. Kesho asubuhi tena wanapoamka wakakuta ya kwamba yule mungu wao Dagoni tena ameanguka kifudifudi kwa mara ya pili. Sasa bado lengo lao lilikuwa ya kwamba waweke lile sanamu au waweke lile sanduku la agano katika mahekalu yao yote. Nimekwambia kwamba walikuwa na miji mitano sawa sana kitabu cha Yoshua sura ile ya 13 mstari ule wa 3, ambapo Biblia inahitaja miji ambayo ilikuwepo katika Filisti ni kama Ashdodi, Ashkeloni, Ekroni, Gath na Gaza. Ukisoma ile Yoshua sura ya 13 na mstari wa 3, ambapo Ashdodi, ukisoma vizuri historia inatuonyesha ya kwamba Ashdodi, Ashkeloni na Gaza ilitoka kutoka kaskazini hadi kusini mwa mji, ambapo kusini mwa mji huo kulikuwa na ni njia ya biashara kutoka Uru iliyounganisha kati ya Palestina na kusini mwa nchi ya Misri pamoja na Syria. Ina maana kulikuwa na mawasiliano, watu ambao walikuwa wanahitaji kwenda kufanya biashara walikuwa wanaenda kufanya biashara katika, walipokuwa wanaenda kufanya biashara wanatoka Ashdodi walikuwa wanapitia Ashkeloni, wakati mwingine wanapitia Gaza. Sasa hawa watu lengo lao ni kwamba wakati wanapita walitamani wanapopita watu waliona lile ya sanduku la agano katika nyumba zao za ibada. Lakini pia kitu kingine cha muhimu ambacho kilikuwepo hapo, Ashdodi ilikuwa mkabala na Yerusalemu. Pia hapa tunaona kwamba baada ya lile sanduku la agano kuwekwa katika ile nyumba usiku ule wa pili, tunaona kwamba tena wanakuta Mungu wao ameanguka kifudifudi, ameonyesha submissive kwa sanduku la agano ambalo lilikuwa linaashiria uwepo wa Mungu, ambalo lilikuwa linaashiria nguvu ya Mungu, ambalo lilikuwa linaashiria ya kwamba Bwana yuko pamoja na lile sanduku. Ina maana kwamba Bwana yuko ndani ya lile sanduku, uwepo wa Bwana uko ndani ya lile sanduku. Sasa nini kingine tunakipata hapa? Kitu ambacho tunakipata hapa ni kwamba kuna wakati mwingine, kumbuka tuliona kwamba utukufu ulichukuliwa. Lile sanduku lilipochukuliwa kutoka katika uwanja wa vita likapelekwa katika taifa la Wafilisti, ina maana kwamba utukufu wa Mungu uliondolewa katika taifa la Israeli, ukaenda sasa wapi? Ukaenda Filisti. Lakini Wafilisti walikuwa wanaabudu miungu mingine. Kitendo cha kuabudu miungu mingine, wakamwingiza Mungu wa Israeli aliye hai katika madhabahu yao. Sasa Mungu kama Mungu aliye hai, kama nilivyoweza kusema mara ya kwanza ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anajitegemea. Yeye ni Mungu ambaye anajitosheleza. Yeye hahitaji wala hawai wala huwa hapendi utukufu wake kushare na mtu mwingine awaye yoyote. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka sura 20 kuanzia mstari wa kwanza, anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine ila mimi. Maana yake anajaribu kudemonstrate upekee wake, uniqueness. Sasa hawa watu Walichokifanya, wakaamua kumweka katika nyumba yao ya ibada. Na ili Mungu kujionyesha upekee wake, yeye na yule Mungu aliyemchanganya mle ndani, inaonyesha kwamba asubuhi walipoamka wakakuta yule bwana, lile sanamu limesujudu, limeanguka kifudifudi. Mara ya kwanza limeanguka kifudifudi, mara ya pili limeanguka kifudifudi. Lakini hawakuelewa. Wakati huo walikuwa wanaendelea na sherehe za kusherehekea ushindi, na wakati huo walikuwa na mtazamo ya kwamba Mungu wa Israeli hana namna nyingine yoyote ambayo anaweza akawafanya, kwa sababu wameweza kufanikiwa kumteka, na kwa sababu wameweza kufanikiwa kumteka na kumchukua, ina maana kwamba sasa Mungu akawa ni mateka kwa akili yao walivyofikiri. Na ndio maana walichotaka kukidemonstrate kwa watu wao ni kuwahubiria watu wao kwamba Mungu wa Israeli hana nguvu dhidi ya Mungu wa kwao ambao ni Dagoni. Na pia hapa tunajifunza mambo mengi sana. Wakati naendelea kuyatafakari, naendelea kulitafakari andiko hili, naendelea kutafakari mistari hii, ninaona ya kwamba shetani wakati mwingine anapofanikiwa kuchukua haki zetu, anapofanikiwa kuchukua ule utukufu wetu kwa sababu tu hatukukaa vizuri na Mungu kama wana wa Israeli, anajiona na kujivuna ya kwamba yeye ni mshindi kwa sababu ya wewe mtumishi ambaye ulijivunia jina la Yesu, ulijivunia ya kwamba una Mungu mwenye nguvu, lakini baadaye ukashindwa kutunza maagano na mapatano yako na Mungu. Anaona hii nafasi, basi Mungu unayemwabudu hana nafasi hiyo, hana nguvu kiasi hicho. Lakini kunafika wakati Mungu bado anahitaji kufanya vitu, si kwamba kwa sababu alinyamaza kwa sababu alishindwa kufanya, no, alinyamaza kwa sababu kuna wakati ulijisahau, kama ambavyo wana wa Israeli walijisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika mstari wa 4 na wa 5, katika mstari wa 4 na wa 5 hapa tunaona nguvu ya Mungu ambayo ilionyesha. Katika huu mstari wa 4 tunaona ya kwamba ile mara ya kwanza na ya pili Dagoni alianguka kasujudu, lakini sasa utofauti unaokuja kutokea katika mstari wa 4 na wa 5 ni kwamba awamu hii ya tatu sasa si tu kusujudu, wakakuta yule Mungu wao ambayo ni sanamu yao imeanguka chini. Si kuanguka tu, mikono imevunjika, kichwa kimevunjika. Ina maana wakati huo kilibaki ni kiwiliwili tu. Huyu ndiye Mungu tunayemtangaza, na huyu ndiye Mungu ambaye ninakwambia siku ya leo. Na ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 10 mstari wa 10 inaonyesha kwamba kitendo kile kilisababisha hata leo, hadi leo Wafilisti wanapoingia katika nyumba ya ibada yao hawakanyagi vizingiti vya Mungu Dagoni. Ukisoma kitabu hicho cha Mambo ya Nyakati sura ya 10 mstari wa 10. Sasa hili lilikuwa ni jambo la kushangaza sana, lilikuwa ni jambo la kushangaza mno. Imekuwaje yule Mungu ambaye walizani kwamba hana mamlaka, hana nguvu tena, wamekuta sanamu yao imesujudu, imeanguka, imevunjika vunjika, na hakuna mtu ambaye alivunja, na hakuna mtu ambaye aliangusha, hakuna mtu ambaye aliingia akaangusha. Sasa hapa ninaendelea kujifunza kitu kingine, ya kwamba haijalishi tunapitia katika nyakati ngumu kiasi gani, haijalishi tunapitia katika hali ya ukame kiasi gani wakati mwingine kwa sababu ya kumkosa Mungu, lakini bado Mungu yeye ni wa kuaminiwa na Mungu yeye ni mshindi kila inapoitwa leo. Pamoja na yote, bado tunaona ya kwamba Mungu ni wa kuaminiwa siku zote, siku zote. Sasa ni kitu gani natamani nikufundishe katika maandiko haya? Ni kitu gani natamani niongelee katika sura hii? Ninachotamani kuongelea hapa, ninatamani kuongelea ule ushindi na ile nguvu iliyopo katika Mungu dhidi ya miungu mingine, ile nguvu na ule ushindi uliopo katika Mungu dhidi ya maisha yako. Nguvu ya Mungu ipo hata zaidi ya maisha yako. Ile nguvu iliyotendeka kipindi kile wakati wa Dagoni, kipindi cha Wafilisti, Mungu alipotaka kujionyesha ya kwamba yeye si dhaifu kiasi kile, yeye si dhaifu kama ambavyo wao walitamani kumwaibisha Mungu, ndivyo Hivyo anavyoweza hata sasa. Kuna wakati mwingine tunapochukuliwa utukufu, tunapochukuliwa vitu vyetu, tunapochukuliwa zile nyota ambazo Mungu aliziweka, tunapochukuliwa ile haki yetu, kama tulivyosoma siku ile katika Isaya, Biblia ikasema kwamba kuna watu wametekwa, watu ni mateka, wamechukuliwa miaka yao, wameliwa miaka yao, miaka yao imeliwa na nzige, miaka yao imeliwa na tunutu, miaka yao imeliwa na palale katika Yoeli sura ya 2, lakini hakuna hata mtu ambaye aliweza kusimama. Lakini Mungu mwenye nguvu aliye zaidi ya palale, Mungu mwenye nguvu aliye zaidi ya madumadu, Mungu mwenye nguvu aliye zaidi ya tunutu, anasema mimi naenda kuwarejeshea ile miaka iliyoliwa. Sasa katika somo hili tunajifunza pia, haijalishi watu wamechukua kilicho chako kiasi gani, haijalishi adui amekupiga kwa magonjwa kiasi gani, haijalishi uchumi wako umekuwa mgumu kiasi gani, haijalishi mambo yako yamekuwa magumu kiasi gani, lakini yuko Bwana mwenye nguvu. Pamoja na kwamba wakati mwingine adui amejaribu kuchukua kilicho chako, amejaribu kukuonea kwa namna moja ama nyingine, ameona ya kwamba amewini, hata wakati mwingine anatamani kumwaibisha Mungu wako. Ninachotaka nikwambie leo, bado Mungu atabaki kuwa Mungu tu, bado Mungu atabaki kuwa ni Mungu mwenye nguvu tu. Haijalishi, haijalishi. Nataka nikwambie wale ambao wameona sehemu yao, wameona vile ulivyo, wameona vile ulivyo ni matokeo ya ile dhambi. At the moment unapokubali kutengeneza na Mungu, ndio ule wakati ambao Mungu anaenda kurejesha ule utukufu uliochukuliwa. Na wakati mwingine Mungu anafanya si kwa sababu ya ukamilifu wako, hapana, ni kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Anafanya kwa sababu ya utukufu wa jina lake, na kwa sababu Mungu ana vitu viwili katika mkono wake. Biblia inatamka ya kwamba Mungu amejawa ni Mungu mwenye haki, lakini ni Mungu mwenye hukumu. Sasa wewe ndiye ambaye utamfanya Mungu haki, hukumu yake, haki yake izidi hukumu yake. Haki yake inapoizidi hukumu yake, ina maana kwamba mema yanafunguliwa kwako, milango inafunguliwa kwako, vilivyofungwa vinaachiliwa huru, vilivyokuwa vigumu vinakuwa vyepesi, zile nila zilizokufunga zinaenda kuachilia na kuvunjika kwa sababu ya vile wewe umeamua kujisubmit mbele za Mungu. Haijalishi hapo mwanzo ulikosea kiasi gani, lakini Mungu bado anabaki kuwa Mungu wa kuaminiwa tu. Mungu anabaki kuwa Mungu mkubwa tu. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Leo ninachotamani nikwambie, nataka nikwambie ya kwamba bado Mungu ana nguvu, pamoja na hizo changamoto unazopitia, pamoja na hali ngumu unazopitia, pamoja na mambo magumu unayopitia. Kuna wakati mwingine umekata tamaa, kuna wakati mwingine umevunjika moyo, hadi adui zako anaona kwamba tayari wamekumaliza. Nachotaka nikwambie jioni ya leo, nachotaka nikutie moyo siku ya leo ni kwamba haujapoteza, haujaharibu. Nafasi bado unayo, nafasi bado unayo ya kutengeneza na Bwana, maana yeye bado ni Mungu mwenye nguvu. Kama Mungu Dagoni aliweza kusubmit kwake, kama Mungu Dagoni aliweza kusujudu kwake, aliweza kuanguka kwake, tatizo lako ni nini? Tatizo lako ni nini hata ashindwe kuondoa? Tatizo lako ni nini hata ashindwe kuondoa? Nachotaka nikwambie leo ni kwamba Bwana anaenda kukupigania endapo utamruhusu. Yeye anaenda kukupigania. Haijalishi hilo tatizo limekaa kwa muda gani, haijalishi limekaa kwa miaka mingapi. Hapa ninaposoma historia inaniambia ya kwamba tangu ile siku ambapo sanduku la agano lilichakuliwa uwanja wa vita hadi hiyo siku inayotokea ilikuwa imepata miezi 7. Sanduku la agano lilikuwa limekaa Misri, limekaa Ashdodi miezi 7. Ina maana kwa wakati wote huo wana wa Israeli walikuwa wanapitia kipindi kigumu, kwa sababu uwepo wa Bwana haukuwepo pamoja nao, kwa sababu uwepo wa Bwana ulikuwa umeondoka, utukufu ulikuwa umeondoka. Ni kweli wakati mwingine unapitia hali ngumu, unapitia ukame, unapitia ukame, unapitia ukame wa kiroho pia, unapitia ukame wa kifedha pia. Afya yako wakati mwingine inakuwa si salama. Kwa nini? Kwa sababu ya ule utukufu uliochukuliwa. Ulipoanguka tu, ulipomwacha Mungu tu, ndio ule wakati ambao uliruhusu roho ya yule adui kuchukua kilicho chako. Hadi wakati mwingine unaweza kujihisi kwamba una laana. Hadi wakati mwingine unafikiria ya kwamba upo bahati mbaya duniani.
Lakini leo nataka nikwambie ya kwamba yupo Mungu mwenye uwezo, yupo Mungu mwenye mamlaka dhidi ya miungu mingine, dhidi ya tatizo lako, dhidi ya shida yako, dhidi ya ile madhabahu, dhidi ya lile tatizo, dhidi ya ile laana unayofikiria kwamba wewe ni laana. Mungu anayo nguvu, Mungu anayo mamlaka. Yeye ni Mungu mwenye mamlaka, na jita anasema ni omnipotent God, ni Mungu mwenye nguvu, hakuna mwingine kama yeye. Ikiwa kama utakubali ukasikia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 7 mstari wa 14, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha chini ya mkono wangu, wakaomba lolote, wakayaacha mabaya yao, ndipo nitasikia kutoka mbinguni. Ijapokuwa maovu yetu yametufarakanisha na Mungu, na ile dhambi ndio ilikuwa chanzo cha kupoteza haki yetu, kilikuwa ni chanzo cha kupoteza stahiki zetu, zile stahiki zetu zilizokuwa ni za kwetu zilichukuliwa. Lakini anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha chini ya mkono wangu. Neno kunyenyekea ina maana kukubali, kutubu, kuacha mabaya yote na kumruhusu Bwana intervene hali zako, aingilie hali zako tena. Na nataka nikwambie ya kwamba hakuna jambo gumu ambalo litamshinda. Hiyo hali ambayo unafikiri kwako ni ngumu, hiyo hali ambayo madaktari wamesema haiwezekani, hiyo changamoto ambayo umekaa ikikuumiza, hiyo ndoa ambayo umekaa muda wote unalia, nataka nikwambie katika Kutoka 14 mstari wa 14, Biblia inaniambia ya kwamba Bwana anamwambia Musa, anawaambia wana wa Israeli, nyamazeni, yeye Bwana anaenda kuwapigania ninyi, mtanyamaza kimya, yeye atapigana naye. Maadui hao mnaoona leo hamtaona tena. Leo itakuwa ni mwisho, leo itakuwa ni mwisho wao. Hayo magari unayoyaona hautayaona tena, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye nguvu zaidi hata yale majeshi. Usijidharau hivyo ulivyo. Wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu. Mungu anakupenda kuliko unavyozani. Mungu anakuthamini kuliko unavyozani. Kikubwa ni wewe kuelewa, kukumbuka ni wapi ulipokosea ukatubu. Biblia inaniambia kwamba katika kitabu cha Ufunuo anasema ukumbuke ule upendo wa mwanzo, ile siku ulipokuwa unampokea Bwana. Anasema kumbuka ile nguvu iliyokuwepo ndani, na natamani utubu leo. Matatizo unayoyapata, ugumu unaoupata, si kwa sababu una bahati mbaya, si kwa sababu Mungu haoni. Hapana, Mungu anaona, ila yeye anachohitaji kutoka kwako mwanangu, kama siku ya leo tulivyojifunza, mpango wa Mungu si kukuacha wewe ukalia. Mpango wa Mungu si kukuacha ukateseka. Sikiliza nikwambie, wakati wa wewe kurejeshewa ile mamlaka yako, wakati wa wewe kurejeshewa ule utukufu wako, ukisoma mstari wa 6 hadi ule mstari wa 12, Biblia inasema ilipotokea ile hali, walipoona kwamba Mungu wao Dagoni ameingia, amevunjika vunjika, makuhani na mashehe waliitana, wakakusanyika, wakaulizana, ni nini hiki? Ni nini hiki kilichotokea katika taifa letu? Wakasema ni huyu Mungu, ni huyu Mungu wa Israeli ndio anayosababisha haya. Wakaulizana tufanyeje? Wakasema tuichukue sanduku hili la agano tulipeleke Ekroni. Waliposema tulipeleke Ekroni, wa Ekroni waliposikia kwamba lile sanduku linachukuliwa linapelekwa katika mji wao, wakasema no, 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 hapana, sisi hatutaki, hatulitaki hili sanduku, hatulitaki hili sanduku, nataka vile vitu vitujie na sisi. Kwa nini? Ninachotaka nikwambie, kuna wakati Mungu anapoenda kuachilia mambo yako, Mungu anapoenda kurejesha ule utukufu uliochukuliwa, adui zako watakusanyana, wale waliokutenda vibaya watakusanyana, wataitana, kwa sababu Mungu wako ameamua kukurejeshea heshima. Na yeye anaporejesha heshima, anarejesha kwa heshima na ushindi mkubwa. Haijalishi ulitukanwa kiasi gani, haijalishi ulisengenywa kiasi gani, haijalishi ulionekana wewe hufai kiasi gani. Ninapoendelea kulisema neno hili, naendelea kukumbuka vitu vichache. Namkumbuka Daudi ambapo Goliati alitukana taifa la Bwana, lakini Bwana alipofika wakati Wa kurejesha heshima yake, wa kurejesha utukufu wake, alirejesha kwa heshima sana. Ninapomkumbuka Yefta aliyekataliwa kwamba ni mtoto wa nje ya ndoa, akafukuzwa, wakati wa Bwana ulipofika wa kurejesha haki yake, wa kurejesha haki yake, na kwambia ulirejeshwa kwa heshima kubwa. Ulipofika wakati wa mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yabesi, ulipofika wakati, kwa sababu alizaliwa katika hali ya huzuni, na Yabesi tafsiri yake ilikuwa ni huzuni. Ulipofika wakati wa Bwana kumrejeshea ile heshima, na kwambia alirejesha kwa kishindo. Sasa tatizo lako ni nini? Kuna wakati mambo yako yanapokuwa yamefikia wakati, watakusanyana kwa sababu jambo hilo halitashikika tena, maana wakati wa Bwana umefika, maana wakati wa kimungu na majira sahihi, majira ya kuchiliwa kwako, majira ya kurejeshewa amani, majira ya kurejeshewa afya, majira ya kurejeshewa ndoa, majira ya kurejeshewa kazi, majira ya kurejeshewa viwango vya imani tena, viwango vya kiroho, viwango vya utumishi katika huduma yako, maana yatakuwa yamekuja upya. Bwana atakuwa anaenda kuyatimiliza. Kikubwa ni lazima ukubali kuripenti, ni lazima ukubali kubadilika, ni lazima ukubali kutubu, ni lazima ukubali kuachana na zile sana na yale mambo uliotoka nayo kule. Wanaulizana tufanye nini? Wakakusanyana kushauriana juu ya lile jambo linalotokea, juu ya ile hali iliyoendelea kutokea katika taifa la Misri, katika taifa la Wafilisti. Wakasema hapana, ni huyu Mungu. Ukisoma mstari wa 6 na wa 12, Mungu ni mkuu sana, Mungu ni mkuu sana. Na katika nyakati hizo Mungu anapenda kurejesha vitu vyako. Mungu anapenda kurejesha zile level za utumishi uliokuwa nao mwanzo. Mungu anapenda kurejesha vile viwango ulivyokuwa navyo hapo kwanza. Mungu anapenda kurejesha ile hali na ile namna ambayo ulianza nayo. Mungu anapenda kurejesha, anategemea kuona moyo wako ukiwa katika mstari, na anakuambia kwa jina la Yesu, kama utakubali utasikia. Unajua kuna wakati mwingine Mungu alikuwa anakutumiwa katika viwango vikubwa sana, lakini sasa hivi vile viwango havipo tena. Ulikuwa una huduma nzuri, lakini sasa hivi ile huduma haipo tena. Kilichobaki ni mazoea, kama jinsi alivyokuwa katika ile sura tuliyosoma, wana wa Eli walivyozoea madhabahu, na wewe ndivyo ilivyobaki. Unaomba kwa mazoea, ibada unafanya kwa mazoea, kama ni mhubiri unahubiri kwa mazoea, kama ni mwimbaji unaimba kwa mazoea. Ni Mungu tena ndani yako hayupo. Na wewe mtumishi wa Mungu ambaye bado hujaokoka, inawezekana wakati mwingine Mungu ameachilia baraka nyingi sana kwako, lakini shida ni kwamba bado haujakubali, haujaelewa chanzo cha mafanikio yako kiko wapi. Na ndio maana ukisikia huko wametangaza mafuta utakimbilia, ukisikia huko wametangaza maji ya baraka utakimbilia. Ninachotaka nikwambie, baraka za Mungu hazipatikani kwa njia hiyo, si kirahisi. Baraka za Mungu zina principle, zina principle. Principle yake ikoje? Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza anasema ikiwa, ukisikia neno ikiwa, ina maana hiyo ni condition. Ikiwa utakapoisikia sauti ya Bwana, ina maana usipoisikia sauti ya Bwana lifuatalo halitotokea kwako. Ikiwa utakapoisikia sauti ya Bwana ukafanya kwa bidii na kutenda yale ni kuagizayo leo, ina maana kuna maagizo ambayo yapo ili uweze kufanikiwa, uweze kubarikiwa, uweze kupokea muujiza, uweze kupokea baraka zako, ni lazima usikie. Unaposikia ni lazima uingie kwenye vitendo. Lile ulilolisikia ulifanyie kazi. Unapolifanyia kazi, anaanza kuelezea baraka. Lakini kuanzia mstari wa 15 anasema ikiwa, vice versa is true. Anasema ikiwa usipoisikia. Sasa ukija tena katika Mithali 8 anasema ninawapenda wale wanipendao na wao wanitafutao kwa bidii wataniona. Sasa mstari wa chini yake anasema yes, niwalisishe mali, maana utajiri na heshima vyatoka kwangu. Naam, utajiri na mali pia idumuyo na haki pia. Sasa leo unahangaika, unaenda sijui kwa kina nani, wanajiita wakina mitume, watu tu ambao hawana hata elimu huko, Wanatafuta namna gani tu ya kukupiga hela, na kwa sababu ndani yako Mungu hayupo, umekataa kuisikia sauti, umekataa kufanya, na ndio maana unateseka hadi kesho. Kitu kitakachokusaidia ni lazima wewe ukubali kuingia katika system ya kimungu. Bwana akufanya upya, akisha kufanya upya, yeye anaongezeka kwako, sawa sawa na ile Yohana 3:10. Anapoongezeka kwako wewe unapungua, anapopungua wewe unapoongezeka, yeye anapoongezeka wewe unapopungua, ndipo utendaji kazi wake unafanya kazi. Utendaji kazi wake unapofanya kazi, wewe ndio unaenda kuinuliwa, unaenda kuiona mafanikio, unaenda kuiona mafanikio ya kiroho, unaenda kuiona mafanikio katika uchumi, unaenda kuiona mafanikio katika kazi, unaenda kuiona mafanikio katika ndoa, unaenda kuona mafanikio katika huduma, unaenda kuona kuinuliwa tena, kuinuliwa tena, kuinuliwa tena, kuinuliwa tena. Haijalishi ni nini wapitia. Nadhani Mungu akusaidie sana, mtu wa Mungu. Mimi ni maombi yangu, Mungu akusaidie sana. Ninatamani Mungu akutoe mahali ulipo. Mungu ni zaidi ya vile unavyofikiria. Mungu ni zaidi ya kile ambacho unakiona ni kigumu kwako. Mungu ni zaidi ya vile ambavyo unaona. Wewe unapoona kitu kigumu, yeye anaona ni kitu rahisi. Issue ni kwamba haujakubali. You have to repent. Inatakiwa utubu kutoka katika dhambi yako, utubu katika uchawi unaofanya, utubu katika uzinzi unaofanya, uasherati unaofanya. Inatakiwa utoke huko, inatakiwa utoke huko, mwache Bwana, umruhusu Bwana awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema kwamba uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli na wa haki na mwana wako Yesu Kristo uliyemtuma, na yeye anajidemonstrate kama ni Mungu mwenye nguvu. Yeye ni Mungu. Sasa ninatamani Mungu akusaidie. Na wewe ambaye ulikuwa unaendelea na wokovu umerudi nyuma, Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie. Mungu akarejeshe. Mungu akarejeshe vilivyo vyako na vile vilivyochukuliwa kwa sababu tu umesahau haki yako na wajibu wako, Mungu akavirejeshe. Mungu ni mwenye nguvu dhidi ya miungu mingine yoyote. Ni mwenye nguvu dhidi ya matatizo yako. Ni mwenye nguvu dhidi ya hilo tatizo unaloliona. Ni mwenye nguvu dhidi ya huo ugonjwa ambao wamesema hospitalini hautapona. Ni mwenye nguvu dhidi ya huo ugonjwa ambao umeutembeza kwa waganga na mitume na manabii. Yeye ni mwenye nguvu zaidi ya hivyo vyote. Hiyo yote ni jumla ya miungu ninayoizungumza. Maana kuna watu wengine wameacha kumwamini Mungu, wanaamini, wameanza kuabudu magonjwa yao. Sasa sema mimi ugonjwa ni wa kwangu. No, hakuna ugonjwa ulio wa kwako. Hakuna Mungu aliye mtu aliyemuumbia ugonjwa. Anasema hatimaye wanangu, mkazidi kufanikiwa katika afya zenu kadri roho zenu zinavyofanikiwa. Yohana anaongea hivyo. Kwa hiyo Mungu lengo lake ni kutuona sisi tunafanikiwa wanaye. Mimi nikutakie kutafakari kwema, na kama utahitaji msaada wa maombi na maombezi, utahitaji kumpokea Bwana, namba zangu zitakuwepo hapo, utachukua, utanipigia na hatimaye Mungu atakutokea. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii, yeye aliye mwema akakutokea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, wewe uliye Mungu mkuu zaidi ya miungu yote, wewe ambaye ni Ebeneza, Elishedai, Mungu mwenye nguvu, Elohimu, Elilayoni, Eben-Ezeri, wewe ni mfalme wa wafalme. Baba, ninamweka mama huyu mikononi mwako, ninamweka baba huyu mikononi mwako, kaka na dada huyu mikononi mwako. Pengine walikuwa wameiacha ile njia ulioagiza, naomba Bwana ukawauishe tena kupitia ujumbe na neno hili Bwana, vikauishe maisha yao. Na huenda kuna ndugu mwingine ambaye bado alikuwa hajakupokea, kwa kuwa ni Mungu mwenye rehema na neema, ni Mungu unayependa haki. Haki yako inapozidi hukumu yako, ndipo mambo mema yanapotokea. Naomba Bwana ukamponye, ukambariki, ukampe ufahamu wa kuelewa neno lako. Kuna mama ni mgonjwa, kuna mtu ni mgonjwa, ugonjwa wake unaonekana kwamba imeshindikana, lakini ninaachilia nguvu ya uponyaji ndani yake katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Amen.